Wana taifa la Mungu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Ni siku nyingine tena tunapowaleteni tafakari ya maandiko matakatifu ya Dominika ya 30 ya mwaka B wa kanisa. Kumbe niwakaribishe tuweze kwenda pamoja. Na nikuombe mwishoni mwa tafakari hii, kama utakuwa umeguswa na kitu chochote, kwa wale wanaotumia YouTube, basi unaweza ukaweka swali lako, maoni yako, au kama una kitu cha kuongeza pale chini kwenye comments. Basi karibu tuanze tafakari yetu. Dominika hii ya 30, masomo yetu ni mazuri sana kama kawaida. Tukianza na somo la kwanza ambalo linatoka kwenye kitabu cha Nabii Isaya. Nabii Isaya anatoa utabiri, anatoa maneno ya matumaini kwa wana wa Israeli waliokuwa utumwani. Walipelekwa utumwani kule Babiloni, wengine ni wazi wakafa huko, lakini ukawa na mabaki ya wana wa Israeli. Sasa nawaandikia kuwapa moyo kwamba wataokolewa, kwa sababu Mungu wao atawaokoa hata wenye matatizo, hasa akiwalenga wenye matatizo na mahitaji maalum. Kwa mfano, tusikilize somo lenyewe. Bwana asema hivi: mwimbieni Yakobo kwa furaha, mkampigie kelele mkuu wa mataifa. Tangazeni, sifuni, mkaseme, E Bwana, uwaokoe watu wako, mabaki ya Israeli. Tazama, nitawaleta toka nchi ya kaskazini na kuwakusanya walio vipofu na hao wachechemeao, mwanamke mwenye mimba na yeye pia aliye na utungu wa kuzaa. Watarudi huko jeshi kubwa. Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza. Nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyoka, katika njia hiyo hawatajikwaa. Maana mimi ni Bwana wa Israeli, na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu. Kwa naona Nabii Isaya kwenye hii sura ya 31 mstari wa 7 na wa 9 anavyowapa matumaini wale watu kwamba wataokolewa na Mwenyezi Mungu, na hasa akisema wale waliao vipofu na hao wanaochechemea, mwanamke mwenye mimba, yule mwenye utungu wa kuzaa, watarudi wakiwa jeshi kubwa sana. Naye atawaongoza vizuri kiasi kwamba mpaka penye mito ya maji atawaendesha njia iliyonyoka, na watarudi bila kujikwaa. Na huyo ni Baba wa Israeli anasema hivyo. Kwa hiyo unaona Mwenyezi Mungu kupitia Nabii Isaya, nabii huyu Yeremia, anavyowapa watu matumaini kwamba Masiha Mungu wao ni Mungu wa kuokoa, wenye shida atawasaidia, kwa sababu walikuwa utumwani na yale ni mabaki ya wana wa Israeli. Sasa hii inatufundisha nini? Kwamba hata sisi wenyewe tunapokuwa katika shida, Mungu anatusaidia, Mungu anatuokoa, Mungu anatupa matumaini. La msingi sisi tuwe na imani kwake. Lakini kitu kingine, hawa mabaki ya wana wa Israeli ambao Nabii Yeremia anawaletea ujumbe huo, huo ujumbe vile vile una maana kubwa kwetu. Walikuwa utumwani. Sisi tunapokuwa katika utumwa wa dhambi, tunahitaji kukombolewa kama wale wana wa Israeli waliokuwa utumwani, kwa sababu dhambi inatufanya tuwe watumwa. Kumbe tumwendee Bwana. Na dhambi inatufanya tuchechemee, dhambi inatufanya tuwe vipofu tusiweze kuona, na tunahitaji msaada wa Mungu. Sisi wenyewe hatuwezi kujikomboa. Sasa wimbo wa katikati kutoka Zaburi ya 126 ni mzuri sana. Huu ni wimbo unaoonyesha sasa hao wana wa Israeli wanavyofurahi baada ya kukombolewa kutoka utumwani, kama nabii Yeremia alivyowatabiria. Zaburi ya 126 anasema hivi: Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Halafu kiitikio ni mstari wa 3 unasema hivi, Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Unaona, amewarejeza mateka wa Sayuni. Anasema mpaka walikuwa kama wanaoota ndoto, hawaamini kama waamini ile furaha jinsi Bwana alivyowakomboa. Halafu anaendelea, ndipo mataifa waliposema, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. E Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zaka akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Wimbo wa furaha kwa kukombolewa kutoka utumwani. Mungu wetu ni Mungu wa kutukomboa. La msingi tuwe tayari kushirikiana naye. Twende kwanza kwenye somo la Injili na lenyewe zuri sana, kutoka Injili ya Marko sura ya 10 aya 46 mpaka 52. Nasoma somo hilo. Marko 10 aya 46 mpaka 52. Yesu alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Neno la Bwana. Hili somo ni zuri sana na linaendeleza mada kuu kimsingi ya ukombozi wa mwanadamu akikombolewa na Mwenyezi Mungu kama tulivyosikia kwenye somo la kwanza la Nabii Yeremia. Hapa Yesu ambaye alitabiriwa kule kama Masihi anayewakomboa watu, ndiyo sasa unaona anafanya kitendo hicho hicho. Kwenye Nabii Isaya tumesema Mungu huyo atawakomboa wale watu vipofu, wale wenye matatizo, wanawake wenye mimba na kadhalika na kadhalika. Hapo unaona Yesu anakifanya kitendo hicho hicho, anamfanya mtu huyu aitwaye Bartimayo aweze kuona tena. Kwa ufupi kabisa, huyu Bartimayo alikuwa ni mwombaji kipofu. Kazi yake ilikuwa ni omba omba, mwombaji kipofu. Maisha yalikuwa ni magumu. Na umeona pamoja na upofu wake alimtambua Yesu kama Masia, kama mwana wa Daudi kutoka ukoo wa Daudi. Lakini akawa na imani kwamba huyu mwana wa Daudi huyu ataniponya upofu wangu niweze kuona. Na Yesu kweli hicho kitendo anakifanya cha kumfanya aone tena. Ila kabla ya hapo tumeona huyu Bartimayo anaposema mwana wa Daudi unirehemu, wale watu waliokuwa wanafuatana na Yesu wanamzuia, lakini anapaza sauti, hakati tamaa. Na Yesu ndiye anamwambia kwamba sasa njoo, mwite aje kwangu. Alafu wale watu wa ajabu wakabadilika sasa, walikuwa wanamzuia huyo Bartimayo, wakabadilika baada ya Yesu kumwambia kwamba mwiteni aje. Sikia maneno waliyosema, jipe moyo, wanamwambia Bartimayo yule kipofu mwombaji, inuka, anakuita. Alikuwa amekaa hivi. Alafu alichokifanya akatupa vazi lake.
Kwa na vazi fulani hivi akalitupa, akaamua yani kwa kwenda kwa Yesu. Na Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Hakuwa na kingine, nataka nipate kuona tena. Na Yesu akasema, basi nenda zako, imani yako imekuponya. Akamfanya aone. Halafu alichokifanya huyu Bartimayo baada ya hapo, akamfuata Yesu njiani. Kwa baada ya kuponywa, sio kwamba labda alimshukuru basi akaenda zaka anako kujua, hapana. Aliona huyu ameniponya, akaamua kumfuata njiani, kuashiria kwamba akaamua kuwa mfuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Somo hili linatufundisha nini? Mambo kadhaa. Lakini nataka kusema hivi, tunapoyatafakari haya mambo Yesu anayotufundisha yanatugusa na sisi. Kumbe napoyaelezea haya mambo tunayojifunza, na wewe jitafakari sasa, yanakugusaje? Jambo la kwanza tunalojifunza, mimi nimefurahi sana kweli, amenipa moyo huyu na nikajifunza kitu kikubwa huyu Bartimayo, mwana wa Timayo. Kitu cha kwanza ni hiki: kutambua na kukiri kwamba ninachokihitaji ni Yesu. Yeye ndiye jibu la maswali yangu na suluhisho la changamoto zangu. Bartimayo kipofu alikuwa na bahati kwa kulijua hili kwamba Yesu ndiyo suluhisho la maswali yangu, shida yangu ya kutoweza kuona. Wengine pengine tunaweza tukawa tunafikiria pengine kitu tunachohitaji labda ni pesa, mali, familia, hiki au kile, au kama na shida kama ya Bartimayo labda niende kwa mganga hata wa kienyeji. Tujue kwamba ingawa kila kitu kina nafasi yake, kimsingi Yesu ndiye tunayemhitaji katika shida zetu, katika furaha zetu, katika maisha yetu yote. Bartimayo alitambua hicho anachokihitaji kwamba ni Yesu. Tumtafute Yesu katika yote. Lakini kitu cha pili ambacho tunajifunza kutoka kwa Bartimayo huyu kipofu mwombaji ni nguvu ya uvumilivu. Huwa kuna neno la Kiingereza huwa nalipenda sana, linasema push. Push maana yake ya kusukuma. Push pia kwanza ni maana yake ni push, yani sukuma. U ni until, mpaka. S ni something, kitu. Alafu H ni happens, kitokee. Kwa hiyo push, push until something happens, sukuma mpaka kitu kitokee. Huyu Bartimayo alikuwa na uvumilivu. Alisema mwana wa Daudi mrehemu. Wakamzuia wale watu, ndiye akapaza sauti zaidi. Alikuwa na uvumilivu bila kukata tamaa. Katika shida zetu au katika maombi yetu tunayokuwa namuomba Mwenyezi Mungu, hata katika shughuli zetu za kila siku katika maisha, uwe mwanafunzi unasoma, kuwa mvumilivu. Ukiwa labda umepata shida kidogo ukarudi nyuma au mtu akakukatisha tamaa, utafika. Maisha yana milima na mabonde. Kwenye mabonde kuna raha zake, kuna shida zake, na kwenye milima. Ila milima ni shida kupanda kama mnavyojua. Kwenye tambarare ni sawa kabisa, lakini kwenye bonde pia kunaweza kuwa na shida pia. Kwa niseme kwamba tuwe wavumilivu, tusukume mpaka kitu kitokee. Tujitahidi hata kama tunakwamishwa kwa namna fulani, tujitahidi. Lakini sambamba na hilo, tujifunze tena kitu kimoja kutoka kwa wale watu waliokuwa wanamzuia huyu Bartimayo asimsumbue Yesu. Mimi na wewe inawezekana kuna wakati ambapo tunawazuia watu kumfahamu Yesu au watu kwenda kwa Yesu. Mimi au wewe tunaweza tukawa vikwazo kwa mtu anayemtafuta Yesu katika maisha yetu, katika maneno yetu tunawaambia kitu fulani, katika matendo yetu. Hatujali pengine watu kuwaleta kwa Yesu, hatutimizi wajibu wetu. Tujitafakari, tusiwe vizuizi kwa watu kwenda kwa Yesu. Lakini kitu kingine ninachokipenda kwa Bartimayo, jinsi alivyotupa vazi lake, Yesu alipomwambia mwiteni, akamwambia wale wafuasi wake mwiteni, wakamwambia Yesu anakuita. Alivyotupa lile vazi akaruka akamwendea Yesu. Hii inaashiria kitu kimoja kikubwa tunachoweza kujifunza kwamba Bartimayo sasa lile vazi amesema sasa amelitupa, ameona Yesu ni mkombozi, ni kana kwamba hatalitumia tena. Nadhani alipopona, alipopata kuona hakulitumia tena. Kwa hiyo ni kwamba ameachana maisha ya zamani, anaanza maisha mapya. Hebu na sisi tuyatupe yale mavazi yanayotufanya kwamba tusimuone Bwana. Kama kuna vitu unaona umevibeba vinakufanya usimuone Yesu au unamuona kwa shida, vitupe na uwe huru kwa ajili ya Yesu, hasa dhambi zetu. Lakini kitu kingine tunachojifunza ni kumtafuta Yesu. Kitu kingine tunachojifunza ni kumfuata Yesu mara Yesu anapokuwa ametuponya, kuwa wafuasi wa kweli kama Bartimayo. Bartimayo alipopata kuona aliamua kuwa mfuasi wa Yesu. Sisi tulipobatizwa tumefanywa kuwa wafuasi wa Yesu. Lakini katika maisha yetu ya kila siku, je, tu wafuasi wa kweli? Au tunapokuwa na shida ye Mungu akatusaidia? Au hata kama si shida, katika mafanikio yetu tu wafuasi wazuri kweli wa Bwana Yesu? Tumwombe Mungu atusaidie. Tuombeane katika maisha yetu ya imani. Tuombeane tu wafuasi wazuri wa Bwana Yesu, na tuzidi kumwendea Yesu ambaye ni mponyaji. Nikutakie neema na baraka katika hayo yote. Kumbuka, kama una maoni, una swali, hasa unayetumia simu kwenye YouTube, weka maoni yako hapo chini. Lakini kama unasikiliza kutoka kwenye redio na vyombo vingine, basi unaweza ukauliza swali na kadhalika, ili au kutushirikisha, ili Bwana Yesu azidi kujulikana. Na nakukumbusha tena, washirikishe wengine ujumbe huu, share kwenye makundi, Yesu azidi kuinuliwa. Mungu atubariki, tumsifu Yesu Kristo.
Kwa mahitaji ya vifaa mbalimbali vya shule za msingi na sekondari kama vile daftari, kalamu, vitabu vya mitaala mpya ya sayansi, biashara na sanaa, kamusi za Kiswahili na Kiingereza, vitabu vya riwaya, fasihi na tamthilia, bila kusahau vitabu maalum kwa ajili ya watoto wadogo kujifunzia. Sehemu pekee unaweza kutimiza mahitaji haya kwa mara moja ni duka lako kongwe manispaa ya Tabora, TMP Bookshop. Duka linafunguliwa Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2:30 asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8:30 mchana hadi saa 11 kamili jioni kwa siku za kazi. Jumamosi milango ipo wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8:30 hadi saa 11 kamili jioni. Tupo karibu na kiwanja cha Chipkizi mkabala na zamani ilipokuwa Diamond Talks. Usiwaze wala kuumiza kichwa. TMP Bookshop sisi ni wakongwe katika uuzaji wa vifaa vya mashuleni kwa bei nafuu kabisa kuliko wote mkoani Tabora. Aidha, dukani kwetu utapata machapisho na vitabu kede kede vya dini ikiwa ni pamoja na Biblia, misale, rejista ya kipaimara, komunio, mazishi, ndoa, ubatizo na vingine vingi kulingana na hitaji lako. Tumejitosheleza. Kumbuka, TMP Bookshop tulianza, tunaendelea na tunaongoza katika uuzaji wa vifaa mbalimbali vya shule za msingi, sekondari na vya dini mbalimbali hapa mkoani Tabora. Kwa taarifa zaidi, wasiliana na Sister Zawadi kwa simu namba 0754039465.